Makamu wa pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ametoa wito kwa uongozi wa Chuo Kikuu Mzumbe kuanzisha mfuko wa ufadhili wa masomo ili kusaidia wanafunzi wenye hali duni. Makamu huyo wa pili wa Rais amesema hayo wakati wa mkutano wa Baraza la Masijali Chuo Kikuu Mzumbe, ambapo ametoa wito kwa chuo hicho kuanza utaratibu wa kusaidia wanafunzi wanaotoka familia duni, huku akiwataka wanafunzi waliosoma katika chuo hicho kusaidiana ili kuleta maendeleo.
Nimeelezwa kwamba mojawapo ya masuala ambayo yatapitishwa leo katika mkutano huu ni katiba ya wahitimu kwa maana ya Alumni Constitution na mkakati wa kuwashirikisha wahitimu, Alumni Engagement Strategy. Nakipongeza sana chuo pamoja na uongozi wa Baraza la Masajili chini ya rais wetu CPA Ludovick Utouh kwa jitihada za kuandaa nyaraka hizi. Kimsingi, nyaraka hizi zitasaidia kuona namna ya kushiriki katika kukiletea maendeleo chuo chetu. Vile vile kutatoa nafasi kwa wahitimu kukutana na kujadiliana mambo mbalimbali na ikiwemo kubadilishana mawazo na uzoefu tulionao. Ndugu wana Mzumbe, ningeshauri sana kuanzishwe mfuko wa ufadhili wa wahitimu wa Chuo Kikuu cha Mzumbe ambao ni Alumni Scholarship Scheme. Uanzishwaji wa mfuko huu utawasaidia Watanzania ambao wana uwezo wa kusoma katika ngazi ya chuo kikuu, lakini kutokana na ukosefu wa fedha wanakosa nafasi hii muhimu. Mfuko huu utawasaidia wanafunzi wanaoingia chuoni na kushindwa kuendelea na masomo yao kutokana na ukosefu wa fedha. Hivyo uanzishaji wake utasadifu kauli mbiu yetu ya tujifunze kwa maendeleo ya watu. Mzumbe oye!
Kwa hiyo unaweza ukaona kule kuna hostels, lakini hapa kutakuwa na ujenzi wa majengo mengi. Kwa hiyo mgeni rasmi, jisikie huko nyumbani. Hili ni eneo ambalo sasa in the future tutakuwa sasa kila tukija tunakuja huku, na naamini kabisa wale ambao tunahudhuria mwaka huu tutakuwa na sababu ya kuja mwakani, kwa sababu itabidi tuangalie maendeleo. Tuna mradi mkubwa sana wa HEET, Higher Education for Economic Transformation, ambao unaenda kutransform kabisa chuo chetu na infrastructure kubwa itajengwa eneo hili. Kwa hiyo mwakani, mgeni rasmi, kama itakupendeza na kama utapata nafasi ukija tena, naamini utakuta kabisa maendeleo makubwa mno kwenye hili eneo, na naamini kabisa tutaweza kufanya kazi kwa bidii.